Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kuzungumzia ubora wa mtu kudumu katika taa ambao tulisema ni katika sifa za waumini na ni wasia wa Mwenyezi Mungu kwa mitume wake na ni katika amali zinazopendwa kwa Allah Azza wa Jalla, leo tutazungumzia baadhi ya matunda yanayopatikana kwa mwenye kudumu katika taa. Jambo la kwanza ni kuzidi imani ya Muislamu, na hili linaonekana katika maisha yetu tunapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu huwa ni mwenye kuridhika na kushukuru, huwa na subra katika mitihani yanayompitia katika maisha haya, na hili linapatikana kwa ule ukaribu wake na kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndiyo dalili ya kuzidi imani. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema katika Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa aya za Qur'ani, zadatuhum imanan, huwazidisha imani kwa kuzingatia na kuzifanyia kazi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ni wenye kutegemea. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, alaykum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr, shikamaneni na ukweli, kwa hakika as-sidqa, mwenye kushikamana na ukweli itampelekea yeye katika wema. Yani kuonesha kwamba kila ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu inakufanya wewe kuwa mtu wa taa na kuwa mtu wa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ibada huzalisha ibada nyingine, na huku ndio kuzidi kwa imani ya Muislamu anaposhikamana na taa. Jambo la pili ni kuwa mbali na ghafla. Jambo la ghafla ni hatari kwa Muislamu. Mwenye kuwa katika ghafla duniani ni mtu huyu inaonyesha kwamba ameghurika na maisha haya ya kidunia, amemsahau Mola wake na kwamba yeye atarudi kwa Allah Azza wa Jalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Mola wake, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal, mtaje Mola wako tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khifatan, na kwa kuwa na hofu, wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal, pasina kuinua sauti wala pia sauti yako isiwe chini, bilghudui wal asal, wakati wa usubuhi na jioni. Wala takun min alghafilin, wala usiwe miongoni mwa wale walioghafilika. Ikiwa kwa uchache tutakiwa tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuepukane na ghafla, basi kwa wingi haina kiwango. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As wa sahahahu al-Albani wal hadith fi sunan, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qama bi'ashri ayati lam yuktab min al-ghafilin, mwenye kusimama na aya 10 qiyamul layl, basi huyu haandikwi miongoni mwa wale walioghafilika. Jua kwamba kudumu katika taa ni kinga ya wewe kuwa mbali na ghafla, na nafsi yako usipoishughulisha na taa basi itakushughulisha na maasiya. Walmar'u illa wama almar'u illa haythu yaj'alu nafsahu fa fi salih al-a'mali nafsaka faj'ali, na mtu yeye ndiye anayechagulia nafsi yake ataiweka wapi, basi na wewe ichagulie nafsi yako uiweke katika matendo mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.